Mwenyekiti.
Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu, naomba tuvute tena uvumilivu kidogo, niendelee na wajibu mwingine. Ningependa kuweka mambo mawili wazi. La kwanza, utaratibu wa kura ya wazi, yani kwa maana acclamation, ambao tumeutumia ndio utaratibu tulioutumia katika mkutano wetu mkuu kumpitisha mgombea wetu mwaka 2010, ndio tamaduni tuliotumia kupitisha mgombea wetu mwaka 2005. Kwa hiyo huu ni utamaduni wa CHADEMA. Lakini vile vile nisome kifungu cha sheria, kwa maana kifungu cha katiba yetu. Kazi za mkutano mkuu. Kazi za mkutano mkuu ziko nyingi, lakini kuna mambo mawili muhimu niyasome ili tutofautishe na dunia ielewe, kwa sababu haya mambo huendana na propaganda nyingi. Wabaya wetu watatafuta doa, hatuwapi doa, hatuwapi nafasi. Katika kazi za mkutano mkuu wa chama kuna vitu viwili tofauti. Kuna kazi ya kwanza kabisa ni kuchagua mwenyekiti wa chama wa taifa na makamu wake wawili. Ule ni uchaguzi. Lakini wakati wa kumtafuta atakayepeperusha bendera yetu hatuchagui, kwa sababu sisi kwa utamaduni wetu hatuleti watu wa kushindana hapa. Kwa hiyo sisi kwa mujibu wa katiba yetu kifungu cha 7710 cha C, kuteua mgombea urais na mgombea mwenza wake kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea urais wa Zanzibar. Kwa hiyo kazi tuliyofanya hapa, tumeteua kwa kura ya wazi kama ulivyokuwa utamaduni wetu, tunawapelekea wananchi huko bidhaa yetu wakafunge mchezo, si ndio jamani? Kwa nilisema nitoe ufafanuzi wa mambo hayo mawili. Mtakumbuka ndugu wajumbe wetu wa mkutano mkuu, mojawapo vile vile ya kazi ya mkutano mkuu katika kifungu cha 7.7.10 kifungu kidogo cha H, kama kazi za mkutano mkuu ni kuidhinisha ilani ama manifesto ya chama kwa uchaguzi mkuu. Katika mazingira ya kawaida mkutano huu ungeweza au una wajibu wa kuipitisha ilani yetu ya uchaguzi. Ilani yetu inafanyiwa kazi kwa ngazi mbalimbali. Natambua wataalamu wetu mbalimbali wakiongozwa na kina Mzee Kasala, Dr. Kasala, kina Mheshimiwa Dr. Kabagira, Dr. Mashinji na wengine wengi kwa kweli. Nikianza kumtambua moja mmoja ni wengi. Wamefanya kazi kubwa sana ya utafiti kuweza kuliandalia taifa hili katiba ambayo ni bora. Aidha, wataalamu wetu upande wa vyama vya UKAWA kutoka vyama vya CUF, chama cha NCCR na chama cha NLD, na hata watu wengine ambao sio wanavyama wa vyama vyetu wamejitolea mawazo na michango mbalimbali kuiboresha ilani hii. Sasa kutokana na mazingira haya, ilani yetu safari hii sio ilani ya CHADEMA, ni ilani ya CHADEMA, ni ilani ya NCCR, ni ilani ya CUF, ni ilani ya NLD, ni ilani ya Watanzania wote. Kwa maana hiyo basi, Baraza Kuu letu jana lililijadili na ikakusanya mapendekezo mengine ya ziada kutoka kwa wajumbe wa Baraza Kuu siku ya jana, na ikaomba tupendekeze kwa mkutano mkuu kwamba mkutano mkuu Ukasimu kazi ya umaliziaji wa ilani ile kwa kamati kuu ya chama ili ifanye kazi hiyo kwa kushirikiana na wagombea wetu wa urais na makamu wa rais, kushirikiana na washirika wenzetu ndani ya UKAWA ili tuwe na ilani ya pamoja. Tukisema tunaipitisha wenyewe CHADEMA leo, itakuwa ni ilani ya CHADEMA, sio ilani yenye mawazo ya wote. Tunakubaliana ndugu zangu wa mkutano mkuu? Kuna mtu mwenye pingamizi hapo? Ina maana ajenda ya pili ya siku ya leo ya ilani imeisha. Tumeikasimu rasmi kwenda kwa kamati kuu ya chama, na tumeipa baraka ikafanye kazi na wenzetu katika UKAWA kuhakikisha ilani makini inakamilika na inapatikana.